Za wakati kama huu popote pale ulipo, ewe mfuatiliaji wa makala hii fupi ya Tatu za Leo. Tatu za Leo ni makala fupi inayokusogezea karibu nawe taarifa tatu zilizopata kipaumbele kutoka kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Ungana nami Mwanailu mwanzo mpaka mwisho wa Tatu za Leo. Ya kwanza katika tatu zangu za leo ni ile inayosema Wasira awajia juu wanaosambaza picha yake aliyosinzia bungeni. Mwanasiasa mkongwe wa Tanzania Mzee Stephen Wasira ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 75 amewajibu watu wanaoisambaza picha yake anayoonekana kusinzia bungeni. Mzee Wasira amesema anaamini kuna baadhi ya watu wameirudisha picha hiyo ya zamani sasa kutaka kumchafulia. Akiendelea, Wasira anasema anaamini watu hao wamefanya hivyo sasa baada ya yeye kutangaza nia ya kutaka kugombea ubunge wa jimbo la Bunda kwenye uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu. Nilikuwa na mafua siku moja, nikanywa dawa ya mafua ikapelekea mimi kusinzia, nikapigwa picha hiyo. Picha hiyo haiakisi maisha yangu, mbona niko halmashauri kuu ya taifa na hawakunipiga picha nyingine? Aliuliza Wasira. Taarifa hiyo ya Mzee Wasira ni ya kwanza katika tatu zangu za leo. Habari yangu ya pili katika tatu zangu za leo inatokea nchini Nigeria, ambapo raia mmoja wa nchi hiyo akamatwa kwa kumteka bibi wa Kimarekani. Mwanaume mmoja wa Kinigeria aitwaye Chukwuebuka Kasi Obiaku mwenye umri wa miaka 34 amekamatwa na polisi wa nchi hiyo kwa kosa la kumteka mwanamke mmoja raia wa Kimarekani mwenye umri wa miaka 64. Obiaku alifanya hivyo baada ya wawili hao kukutana na kuanzisha mapenzi kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook. Obiaku alimshawishi mwanamke huyo kusafiri kutoka kwao Washington DC mpaka Nigeria Februari mwaka jana, na kisha wakafunga ndoa miezi mitatu tu baada ya kuwasili kwake. Kilichotokea muda mfupi baada ya ndoa ni Obiaku kumteka bibi huyo na kumwamrisha kuwa chini ya himaya yake na kufanya kila atakalomwagiza. Nigeria huyo alimlazimisha bibi huyo wa miaka 64 kutumia lafudhi yake ya Kimarekani kuomba watu pesa pamoja na taasisi mbalimbali. Pamoja na hayo, alimchukulia bibi huyo kadi zake za benki pamoja na kuwa akifanya miamala ya kipesa kupitia kadi zake, ikiwemo kupokea mafao ya bibi huyo aliyokuwa akitumiwa kupitia serikali yake akiwa kama mstaafu wa nchi yake ya Marekani. Polisi wa Nigeria wamesema kuna kesi nyingine kama hii ya mwanaume Mnigeria kumteka mwanamke wa Kifilipino mwenye umri wa miaka 40 ambao pia walikutana na kuanzisha mapenzi kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook. Taarifa hiyo ya kusikitisha kutoka Nigeria ni ya pili katika tatu zangu za leo. Tukikamilisha tatu zangu za leo, nikutane na hii hapa inayosema mchekeshaji Mpoki achukua fomu ya kugombea ubunge Dar es Salaam. Jina la Mpoki limeongezwa kwenye orodha ya Watanzania ambao wamejitokeza kuchukua fomu ya kuomba ridhaa ya Chama cha Mapinduzi CCM kugombea ubunge. Mchekeshaji huyu ambaye pia ni mtangazaji amechukua fomu ya kuwania ubunge kwenye jimbo la Kigamboni jijini Dar es Salaam. Na sasa anakuwa kwenye orodha moja ya waliotangaza kugombea jimbo hilo akiwemo Paul Makonda. Mpaka sasa watiania kwenye Chama cha Mapinduzi CCM ni zaidi ya watu 8,000. Mpoki anaingia kwenye orodha ya watu wengine maarufu ambao wametangaza nia ya kugombea ubunge, akiwemo mwigizaji Steve Nyerere, producer Master J, Miss Tanzania 2014 Lilian Kamazima, mwigizaji wa zamani Simon Simalenga, mtangazaji na mwigizaji Mwijaku, mwigizaji wa zamani Chuma wa Kaole, mwigizaji na MC Dr. Cheni, msanii wa hip hop Bonta, meneja Hamis Taletale na mtangazaji Barwan Mhuza. Taarifa hiyo ya Mpoki pamoja na watu wengine waliotia nia ya kugombea ubunge inatukamilishia tatu zetu za leo. Kabla sijakuaga, nikukumbushe tu wewe ambaye bado huja subscribe channel yetu kufanya hivyo sasa. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha itafuata alama ya kengele, nayo pia utaibonyeza. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Pia waweza kutucheck kwenye page yetu ya Facebook ya Molito Brand, na pia waweza kutufollow Instagram yetu ya Molito Brand. Mwanailu kama Mwanailu, unaweza kunifollow Instagram yangu ya Mwanailu BM.